Elikunda TV.
Huyu ni mtunisha misuli Erick Majura ambaye ameshiriki mara ya pili na kushinda katika mashindano hayo nchini Tanzania. Majura amesema amekuwa akifanya mazoezi kwa kipindi cha miaka 4 ambapo ameshiriki katika mashindano kama hayo barani Afrika. Anaeleza kuwa changamoto zipo, lakini mashindano hayo ni moja ya nafasi ya mazoezi ya kawaida licha ya kuyatumia kama fursa za kujitengenezea kipato.
Mimi nimeanza mazoezi mpaka sasa hivi nina miaka 14 kwenye game. Nimeanza mazoezi toka 94 mpaka sasa hivi bado nafanya mazoezi. Kwa hiyo nina muda mrefu kidogo kwenye mazoezi. Nilianza kwanza na kushiriki mashindano ya East Africa Weightlifting. Nikatoka huko nikaacha weightlifting, nikaja upande wa bodybuilding. Bodybuilding nishashiriki, hii ni mara ya 6. Nimeanza mashindano madogo ya ndani ambayo mpaka sasa hivi nipo kitaifa, ambayo kitaifa ambayo nawakilisha Tanzania popote mashindano yakitokea sasa hivi ya kimataifa niko tayari kwa kwenda.
Wapo wengi wamekuwa wakihusisha mazoezi hayo na kunyanyua vitu vizito na kutaja kuwa na madhara ya kiafya. Majura anatoa ushauri kwa wale wote wenye kutamani kushiriki katika kunyanyua vitu vizito pamoja na kutunisha misuli.
Bodybuilding na michezo mingine, michezo yote haina madhara, bali ni afya ya mtu tu. Kama ni afya yako ni haieleweki, utakuwa na kama una madhara, ndio maana tunashauri uende kwa dokta kwanza upime, uhakikishe mwili wako uko vizuri na uweze kuanza mazoezi. Na hata dokta kama unaumwa atakusukuma gym, nenda akafanya mazoezi. Kwa hiyo mchezo hauna madhara, ni mchezo ambao ni mzuri zaidi, na nawakaribisha vijana wote waweze kuja tushirikiane, tuweze kufanya mazoezi na tuweze kuwakilisha nchi yetu.
Mashindano hayo yanaratibiwa na Chama cha Watunisha Misuli Tanzania TBBF, ambao wanasisitiza kuwa mchezo wa kutunisha misuli ni kama michezo mingine ambayo inaongeza ajira kwa vijana, na hivyo imewataka vijana kuchangamkia fursa hiyo.
Ushindi wangu mimi nauzungumzia vizuri, vizuri sana na nimeupokea vizuri sana kwa kuwa nimekuwa Mr Tanzania mara mbili na bado nategemea hiyo mara nyingine ikija nitaingia kwenye mashindano. Hata kama wanasema bwana hairuhusiwi kushiriki, nitasikiliza katiba yao inasemaje.